Tumesema mwanadamu mwingine yeyote hawezi kukifanya. Na tukagundua ya kwamba Roho Mtakatifu jambo la kwanza analoweza kulifanya, anarahisisha kazi. Tukasema ukitaka kazi ya Mungu iwe rahisi, ruhusu nguvu ya nani? Sijamsikia mtu. Sijamsikia mwanamke na mwanaume. Ukitaka kazi ya Mungu iende haraka, Roho Mtakatifu.
Amen.
Na mpaka kwenye dini hii yenu, hii dhehebu yenu, mimi wameniita wakasema wewe ni mwanaharakati wa uamsho. Maana mimi bila kumsema Roho Mtakatifu rahisi kama nataka kufa. Maisha yangu, huduma yangu, mimi ni kwenye Roho Mtakatifu. Kipande changu hicho. Roho Mtakatifu ni rafiki wa karibu. Wengi waliotembea na Roho Mtakatifu ababikwenda na mbepo mwikemo baina makafiri.
Amen.
Na ndio maana nasema kwamba vita sio ya kwenu.
Amen.
Vita ni ya Mungu.
Amen.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anarahisisha kazi. Wengine nimeona jana tulikuwa tunamnena habari za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaenda moja kwa moja kwa mtu mwenye shida na mtu anapokea uzima.
Amen.
Tukaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3, tukaona kuna mtu ada. Maandiko yanasema mtu mmoja aliyekuwa amezaliwa kiwete tokea tumboni mama yake. Na huyu kiwete hakuwa pale kwa siku moja, alikuwepo kwenye ule mlango kwa miaka ya kutosha. Walikuwepo wachungaji wakiingia na kutoka, Wakristo wakiingia na kutoka. Walichokuwa nakiona ni kimoja tu. Walikuwa wanafanya nini basi? Wanamsaidia kumpa sadaka. Ni kweli sadaka zilikuwa nzuri kwa yule baba, lakini hazikuweza kumsaidia kutembea. Tuna kitu zaidi ya pesa, tuna kitu zaidi ya nguo, tuna kitu zaidi ya sadaka. Sisi sio wa kawaida. Watu wa VICC niyo sio wa kawaida, mna kitu cha ziada. Tunamtumikia Mungu wa miujiza, Mungu asiyeshindwa, Mungu aliye rafiki wa karibu. Wengine wanataka magari. Kuna vitu ambavyo mke wako ameshindwa, kuna vitu ambavyo wazazi na mama na baba yako ameshindwa, lakini anapofika kwa Roho Mtakatifu hajawahi kushindwa. Ningelikuwa Tabora mmoja angeitika amina, anasema hajawahi kushindwa na hatashindwa kamwe. Hajawahi kushindwa. Mungu anaenda kuwa. Nafikiri hujajielewa, ungeelewa ungeitika amina kubwa. Jambo la pili analofanya Roho Mtakatifu, anarahisisha kazi. Ubarikiwe mwanamke kwa sadaka yako. Mungu na akutendee, maana wewe unahitaji la Mungu kukufanyia. Sadaka ina nguvu sana kuliko mnafikiri. Kwa Roho Mtakatifu anarahisisha kazi ya kwanza, lakini ya pili anatusaidia kushinda vita. Ni wangapi wanataka kushinda vita leo? Nani anataka kushinda vita yuko ndani? Najua kuna watu mna vita, mnapambana na familia zenu, wengine mnapambana kwenye huduma zenu, wengine mnapambana mlipoolewa, wengine mnapambana mlipooa. Nimetumwa na Bwana kwa ajili yako. Kila vita iliyokuwa imesimama inakuachia kwa jina la Yesu aliye hai. Kila vita, iwe vita ya maneno, iwe vita ya kimakanisa, iwe vita ya yoyote, nimetumwa na Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Hiyo vita inaondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Wa pili sura ya 6, barikiwe mwanangu. Sura ya 6, Wafalme sura ya 6. Wafalme wa pili sura ya 6 mstari kuanzia wa 8. Naomba nisikilize vizuri. Kuna vita na watu leo zinamwachia mtu. Barikiwe mwanangu. Kuna watu leo, nakwambia hivi, kuna watu mmetafutwa kwa namna yoyote ile. Wengine wanatamani wakupeleke hata mbele ya waganga wa kienyeji wakuue. Nakwambia hakuna jina litakalopelekwa kwa Yesu Kristo aliye hai. Ina Mema kwa watu wake. My God, ni Mungu anayeachilia kitu. Hili kanisa nawaambia ukweli, nitakaporudi na natamani nirudi mwezi wa 12, kuna jambo linakwenda kutokea. Ubarikiwe na kubarikiwe sana. Kuna jambo linakwenda kutokea, na nitakapokuwa nimewarudia hapa, hamtakuwa kama mlivyo. Bwana atakuwa amewaongeza tena katika jina la Yesu aliye hai. Oh my God. Tunashinda vita. Naongea na mtu ananielewa? Nasema pokea katika jina la Yesu aliye hai. Pokea kushinda vita yako katika jina la Yesu aliye hai. Haujanielewa? Pokea kushinda hiyo vita kwa jina la Yesu aliye hai. Tunashinda. Nasema ulogeki kwa jina la Yesu aliye hai. Hakuna atakaye kuweza. Barikiwa mwanangu. Hakuna atakaye kuweza. Haulogeki kwa jina la Yesu aliye hai. Watapambana na wewe lakini hawatakuweza. I wish kama mngenielewa mngeitika amina. Mama Mbwela, watapambana lakini hawatawaweza. Nimetumwa na Bwana kwa ajili yenu ya kwamba msiogope. Tunamtumikia Mungu wa miujiza. We serve a miracle working God. Tunamtumikia Mungu wa miujiza. Akasema usiogope. Kwa nini asiogope? Sikia.
Maana walio pamoja nasi
Maana walio pamoja na sisi ni wengi sana kuliko walio pamoja nao. Ni wengi. Apiga kelele, aseme fire, fire, fire. Sijakusikia, sema fire. Wengine sema fire, ya, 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 ya. Walio upande wetu ni wengi sana kuliko walio upande wao. Roho Mtakatifu anatusababisha tushinde vita, tena tunashinda kirahisi. Karabakoria Basaya, tunashinda vita kirahisi. Inawezekana walio upande wako, walio upande wako ni wengi sana, ni wengi sana, ni wengi sana. Walio upande wa adui yako, walio upande wako ni wengi sana. Mungu ameuona moyo wako, umekuwa na maumivu kwa muda mrefu, umekuwa na uchungu kwa muda mrefu. Amenituma nikwambie mwanangu, usiogope. Anasema usiogope, anasema usiogope, my God, anasema usiogope, maana walio upande wako ni wengi sana, ni wengi sana. Wana VICC, walio upande wenu ni wengi sana, ni wana Rabakoria, ni wengi sana walio upande wako, nasema ni wengi sana. Kwani nasema vita iliyokuwa nayo sio yako. Yuko mtetezi wa mtakatifu, yuko mtetezi Yawe. Ameona umelia kwa muda mrefu, pengine uliona kama uko kisiwani, uliona. Naiona mvua kubwa ya Roho Mtakatifu hapa, naiona mvua kubwa ya Roho Mtakatifu hapa. Ninaona Mungu Roho Mtakatifu akiponya watu wake, na Bwana tayari naona nguvu ya Mungu ya tayari hapo. Nilikwambia nguvu ya Mungu iko hapa kubwa, tayari imeanza. Naiona nguvu ya Roho Mtakatifu tayari, naona utendaji wake. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Oh my God. Tayari hapo, tayari hapa nyingine. Tayari nguvu ya Mungu inatembea hapo. Kuna nguvu ya Mungu inatembea. Mnawasaidia sogeza, mnaweka pale, mnapeleka pale. Kuna nguvu ya Mungu, ni ya Mungu anayekutendea. Roho Mtakatifu, ni zamu yako sasa. Roho Mtakatifu, ni zamu ya Roho Mtakatifu aliweza kuona ndani ya mwanamke ya kwamba kuna konokono Ya kwamba kuna vitambaa tayari yuko hapa kutenda tena. Kujipokeza, anza kujipokeza kwa jina la Yesu. Shuka, saidia huyo anayeanguka, akianguka unasaidia. Kuna nguvu ya Mungu inakwenda kushuka isiyokuwa ya kawaida. Hey! Ramakayandarabakuria yandarakakota mamakota yakatarapeseketeria yandarakatapapapapapa. Uko moto mahali hapa, roho za mauti zinaachilia watu, roho za mauti zinaachilia watu, roho za mauti zinaachilia watu. Imetosha kutesa watu, imetosha kutesa watu, nasema imetosha. Sasa inua mikono yako, sema maneno haya, na naomba sema kwa sauti na yatatoka ndani. Sema Yesu. Nguvu inashuka, kuna nguvu inashuka sasa hivi. Sema Yesu, Yesu, kwa jina la Yesu, ee Yesu, karibu ndani yangu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Tunaenda kumwita Roho Mtakatifu na Yesu Kristo mara saba, na kuna watu mtafika mara saba, nguvu ya Mungu itakuwa imeshuka. Mtoto mweke kifuani, usimweke mgongoni. Mweke kifuani mtoto, usimweke mgongoni. Kuna nguvu ya Mungu inashuka. Usiangalie wenzako, usiangalie wenzako, wako mashemasi wanaendelea kushughulika. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante. Haya, nyosha, asante, saidia, saidia, saidia. Asante Roho Mtakatifu, kuna nguvu ya Mungu iko inatembea, nguvu ya Mungu iko inatembea tayari, iko hapa. Inua mikono yako juu, tunaita Yesu mara saba. Na kuna watu mtafika mara saba. Uliye na mtoto mweke kifuani, mtoto mweke kifuani, usimweke mgongoni. Tunaliita jina la Yesu mara saba, tunaliita jina la Yesu mara saba, na mara saba wengine umbika mbele ya yako, kuna vitu vinaumbika tayari. Sema Yesu, ee Yesu, nisaidie. Yesu, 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 Yesu. Tayari, tayari, tayari. Ile nguvu ya Mungu tayari. Kuna nguvu ya Mungu tayari. Kuna nguvu ya Mungu tayari. Kuna nguvu ya Mungu tayari. Tayari. Nasema tayari. Nasema tayari. Nasema tayari. Nasema tayari. Nasema tayari. Nasema tayari. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Hiyo nguvu, hiyo nguvu. Hiyo nguvu, hiyo nguvu. Hiyo nguvu, hiyo nguvu. Hiyo nguvu, hiyo nguvu. Haya, pokea. Haya, pokea. Haya, pokea. Nasema pokea. Nasema pokea. Endelea kuomba Bwana. Unatendewa, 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 unatendewa. Tayari, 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 tayari. Pokea, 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 pokea. Uponyaji, uponyaji. Ushindi, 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 ushindi. Tayari, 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 tayari. Hiyo nguvu, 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 hiyo nguvu. Tayari. Roho ya Bwana iko hapa, iko hapa, iko hapa, iko hapa, iko hapa, iko hapa, iko hapa. Tayari, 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 tayari. Anakutendea, anakuponya, anakugusa, anakugusa, anakugusa. Ushindi, ushindi, vita yako, vita yako, vita yako, vita yako, vita yako. Rapapapapa, rapapapapa, rapapapa. Sogea kulia, sogea kulia. Nguvu ya nguvu. Usimwangalie mwenzako, usimwangalie mwenzako, usimwangalie mwenzako.
Uwezo wa Bwana, Bwana ameshuka, ameshuka mwenyewe. Ayayayaya, ayayayaya, ayayaya, ameshuka mwenyewe, ameshuka mwenyewe, ameshuka mwenyewe. Ayayaya, msogeze tu aje aende huko. Ayayaya, ameshuka mwenyewe, ameshuka mwenyewe. Hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu. Kuna neema, kuna neema, kuna neema. Nasema haraka, nasema haraka, nasema haraka, nasema haraka. Iliyo kwenye simu yako ndio hiyo sasa, ndio kwa naambia tayari anaota usiku wewe. Is your life, it's your life, your life, is your life. Now I command you now, I command you now in the name of Jesus. Haya sasa,